Hili ni shauri namba 2 la mwaka 2017 lililofunguliwa mahakamani hapa na waleta maombi watatu: Baraza la Habari nchini Tanzania MCT, Kituo cha Haki za Binadamu HLRC pamoja na Mtandao wa Haki za Binadamu nchini Tanzania dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakipinga baadhi ya vipengele vilivyopo katika Sheria ya Huduma za Habari ya Tanzania mwaka 2016. Na hii leo Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ama East African Court of Justice imewapa ushindi waleta maombi.
Demokrasia leo imeshinda. Haki ya uhuru wa habari kwa Watanzania imethibitishwa na Mahakama ya Afrika Mashariki. Haki ya waandishi wa habari kufanya kazi zao bila kuingiliwa isivyokuwa kihalali imethibitishwa leo na Mahakama ya Afrika Mashariki. Hili ni jambo muhimu sana. Hii ni siku ya kihistoria. Huu ni ushindi wa kihistoria na ni ushindi kwa kila mtu. Ni ushindi kwa waandishi wa habari, ni ushindi kwa wananchi wa Tanzania mmoja mmoja, ni ushindi kwa serikali ya Tanzania kwa sababu inapewa wasaa wa kwenda kurekebisha sheria hii ambayo vifungu vyake vingi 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 vimeonekana kwamba vinakiuka mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iliundwa chini ya kifungu cha 9 cha mkataba unaounda Jumuiya ya Afrika Mashariki mnamo mwaka 2001, na lengo lake ni kuhakikisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinatekeleza utawala bora pamoja na haki za binadamu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.